Mnyama mkali Simba Sports Club atashuka dimbani kumenyana vikali na mtani wake katika Kariakoo Derby mnamo majira ya saa 11 jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hapa mkononi mwangu ninacho kikosi ambacho kocha Abdelhak Benchikha ameamua kuanza nacho katika dabi hiyo ya Kariakoo. Lakini kabla ya kusonga mbele, nikukumbushe wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi tafadhali subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali na mjadala mbalimbali pindi tunapoachia taarifa mpya. Bila kupoteza wakati, tukaangazia kikosi hicho cha kocha Abdelhak Benchikha ambacho amefanya mabadiliko kadhaa katika nafasi mbalimbali ndani ya kikosi hicho kuelekea katika mchezo huo wa dabi. Katika nafasi ya goalkeeper ataanza Ayubu Lakledi katika nafasi ya goalkeeper, lakini katika nafasi ya nambari 2 atasaidiwa na Israel Patrick Mwenda baada ya Shomari Kapombe kupata majeraha akiwa mazoezini. Lakini pia katika nafasi ya namba 3 atasimama Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika nafasi hiyo, lakini katika nafasi ya 4 atasimama Che Fondoh Malone. Nafasi ya 5 atasimama beki mwenye uzoefu mkubwa Henock Inonga Baka Varane. Katika nafasi ya namba 4 atasimama Henock Inonga, lakini katika nafasi ya 6 atasimama Babacar Sarr katika nafasi ya 6 akisaidiwa na Kibu Denis katika nafasi ya nambari 7. Lakini katika nafasi ya nambari 8 atasimama Fabrice Luamba Ngoma ama unaweza kumuita midfield teacher. Lakini katika nafasi ya 9 atasimama hapa Omar Jobe. Kocha Abdelhak Benchikha ameamua kwenda na mshambuliaji hivi sasa baada ya mabadiliko kadhaa tukiona katika mechi mbalimbali mbali. Lakini pia nambari 10 atasimama Saido Ntibazonkiza, huku nambari 11 atasimama Clatous Chota Chama katika nafasi hiyo. Bwana, hicho ndio kikosi ambacho kinakwenda kumenyana na vikali na Young Africans katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, ambapo mchezo huu utafanyika pale mnamo majira ya saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bana, ni ruhusa kuacha ubashiri wako ama utabiri wako katika comment section hapo chini, uniambie ni timu gani ama klabu gani itakwenda kuibuka na ushindi katika Kariakoo Derby hii ambayo imekuwa na mvuto mkubwa ikiwa na nafasi ya 5 katika bara la Afrika, ikiwa nafasi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Bana, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini pia kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, bye bye.